Tunalalamika kwa sababu kubwa mbili. Ya kwanza, wanatumia jina la Chadema kwamba iliwateua kuwa wabunge, kitu ambacho si kweli. Kama kwa mfano wangekwenda tukaambiwa toka mwanzo kwamba wameteuliwa na Chama cha Mapinduzi, tusingelalamika, ila tungewauliza wakati ule tulikuwa hatujawafukuza, tungewauliza Chadema mmeshahama wenzetu? Tusingelalamika kwa sababu ingekuwa haihusiani na chama chetu, sio? Tunacholalamikia ni kwamba wako kule wanatumia jina la Chadema na wanasema Chadema iliwateua wakati Chadema haikuwateua. Hicho cha kwanza. Lakini cha pili, wanatumia pesa za umma ambazo ni kodi zenu, kodi zetu wote, bila kuwa na uhalali. Lakini cha tatu, walifoji nyaraka zilizofanya wateuliwe. Sasa hayo ndio mambo tunayolalamikia. Sisi hatulalamiki kwamba tunavitaka hivyo viti. Tunacholalamikia kwamba jina la chama chetu linatumika, chama chetu kimekosewa, chama chetu na document za chama chetu zimefojiwa, ndio tunacholalamikia. Swala la kina Aida na madiwani waliyetangazwa kwamba wameshinda kata, na katibu mkuu alishaitolewa ufafanuzi toka zamani kwamba hizi zote mbili ni kesi, lakini kesi mbili tofauti. Sorry. Kesi ya kina Aida na madiwani 85 ni kesi tofauti, kwamba wale wamekiuka msimamo wa chama wa kutotambua nafasi hizo na kutotambua uchaguzi. Jambo moja. Hawa 19 kosa lao ni kufoji nyaraka za chama, kusingizia kamati kuu kwamba imewateua, kusingizia kwamba katibu mkuu amepeleka majina yao kinyume na msimamo wa chama, sio? Kuna makosa haya. Kuna kosa la forgery, kusingizia chama, lakini kuna kukiuka msimamo wa chama. Kwa kuna mambo haya. Kwa hiyo tuliamua sisi tushughulike jambo na jambo moja baada ya lingine, sio? Na tulisema na katibu mkuu alisema kwamba ikifika wakati tunataka kuwauliza akina Aida na madiwani tutawauliza. Lakini kesi ya akina Aida na madiwani ni tofauti na kesi ya hawa 19. Ndio maana tunashughulika na hii kesi ya watu 19 kwanza, tumalize, tutaangalia namna ya kwenda kwenye kesi ya kina Aida. Kwa nini sio kura ya siri? Kwa nini ilipigwa kura ya wazi? Sasa sikiliza kamanda. Hivi kama unajua Waswahili wanasema akumulikae mchana usiku atakuchoma, sio? Maana yake ni nini? Kama kwenye mwanga kama huu kuna mtu anafanya hakuoni anakumulika, maana usiku atakuchoma kabisa, maana atakuwa hakuoni hata kukuona. Kama maamuzi yaliyofanywa kwa kura ya wazi yanapingwa, ingekuweje yangekuwa ni masanduku ya kura yamepigwa zikaenda kuhesabiwa chumbani? Si upinzani ungekuwa mkubwa zaidi? Tungeambiwa tumebadilisha matokeo, sio? Na kwa kujua hivyo ndio maana tukafanya kura ya nini? Ya wazi. Na kura ya wazi nimeshasema sio dhambi. Hata yeye spika anapitisha bungeni bajeti ya serikali kwa kura ya nini? Ya wazi. Maamuzi yote yanafanywa kwa kura ya nini? Sio Tanzania tu, hata mabunge ya Ulaya yanafanywa kwa kura ya nini? Ya wazi. Kwa kura ya wazi huwezi ukasema inaogopesha watu. Ndio demokrasia ya moja kwa moja. Hivi mkiwa chini ya miti, babu zetu walikuwa wanaamua chini ya miti, walikuwa wanaenda kujificha nyuma ya nyumba ndio wanapiga kura. Walikuwa wanaamua pale, wewe hatukutaki, hatukutaki, unaondoka pale hadharani. Je, sasa mnatambua hao wabunge 19? Hatutambui hivyo viti 19. Yaani hatujakubali matokeo Na hatujakubali kwamba 2020 tarehe 28 mwezi wa 10 kulikuwa na uchaguzi. Tulishasema kulikuwa na uchafuzi. Ndio mambo pamoja na mengine ambayo yanatakiwa taifa lizungumze, yanatakiwa yazungumzwe, lakini sisi hatujatambua. Kwa tunazungumza hili swala kama nilivyojibu kwenye swali la awali, hivi viti 19 vinatumika kwa jina la chama chetu, ndio sababu tu, sio kwa sababu tunatambua. Kwa nini sio kesi mahakamani? Kwa nini msifungue kesi mahakamani? Kila jambo kwa wakati wake. Amesema Mrema hapa, tumefika mahali pazuri, limekwenda mahakamani, wamepeleka wenyewe mahakamani. Tukifika mahakamani tutafungua boksi ambalo kwa muda mrefu tuliliomba lilikuwa limefungwa, sio? Mahakama itatusaidia kufungua nini hilo boksi. Na saa nyingine unaweza kusema kwamba okay, kwa nini sasa mna imani na mahakama? Mahakama sio lazima tuwe na imani nayo. Alichomaanisha Mrema, tuna mawakili watakwenda mahakamani, sio? Kama ilivyokuwa kwenye kesi ya mwenyekiti ambako dunia nzima ilijua kwamba hii kesi ni ya michongo, sio? Kwa ajili ya kuwepo na mawakili pamoja na mchezo wa majaji waliokuwa wanaofanya, lakini mawakili wetu waliweza kuionyesha dunia kwamba hapa hakuna kesi ila kuna nini? Kuna michongo. Tukienda mahakamani na kesi hii tutafungua boksi ambalo limefunikwa, na sisi tulikuwa tunasubiri wakati wake, na wakati umekuja. Sio sisi tumeipeleka kesi mahakamani, imepelekwa na wao. Tunakwenda mahakamani, tutafungua hilo boksi, tutamalizana.
Mpaka sasa Chadema kama taasisi hatujawahi kutoa kauli ya kukosa imani na mahakama. Pamoja na yote yanayoendelea huko mahakamani, lakini bado tuna imani na mahakama.